Kwako. Si kwamba shetani anafurahia kufunguliwa kwako. Farao ilikuwa ni shughuli sana kuachia wana wa Israeli mpaka alipopigwa kwa mapigo 10 na pigo la mwisho la kufiwa na mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe, kondoo, nzi, kila kitu, ndipo akawaachia wana wa Israeli. Lakini amewaachia, bado anafikiria kwa nini nimewaachia? Kwa hiyo lazima akawafuatilia. Alipowafuatilia akawakuta wamepaki kwenye jangwa fulani kando kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakasema tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha. Manake Farao alifuatilia. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaondoka kwako lazima kikufuatilie. Sasa inategemea we mwenyewe kwamba ule mlango ambao walipitia uko wazi au umeufunga. Mimi nasema kwa jina la Yesu, funga kila mlango ambao adui anautumia kwenye maisha yako. Sema amen. Ni wewe mwenyewe kuamua kuufunga. Sema amen. Maana Biblia inasema shetani ni kama simba anayenguruma, anatafuta mtu apate kummeza. Anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiona tupu imefagiwa, imepambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia hukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Mungu anataka mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeombewa, umetoka, unaenda, unafanya machukizo, unaenda tena kwenye pombe unakunywa, unaenda tena kwenye ugomvi unapigana. Toya nikalimwombea. Baada ya maombi alikuwa anagombana na mtu. Sasa baada ya maombi akatoka, baada ya muda anasikia wamekwidana, amemtandika. Sasa unakuja kufikiria kwamba huyu mtu alikuja kutaka upako wa kupigana ama ilikuwaje? Bwana Yesu awasaidie sana. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Sema amen. Hivyo unapookoka ama unapoombewa, jaribu kubadilika. Jaribu kubadilika kuwa mtu wa haki. Tenda mema yale ambayo unatamani mtu akufanyie, yale ambayo unatamani utendewe, tendea na wengine. Usijifurahishe tu nafsi yako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na yale ambayo unaona kwamba hutaki kutendewa, usijaribu kuwatendea watu wengine. Ishi maisha ya nomo, ishi maisha ya balance. Sema amen. Kwa sababu haki yako itakuokoa. Nje ya hapo matatizo. Ndio maana wengi unakuta hizi roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za madeni haziwaachi, kwa sababu kuna vitu ambavyo wamekataa kubadilika. Kuna tabia ambazo wamekataa kubadilika, na hizo tabia zimekuwa mlango. Biblia inasemaje? Wala usimpe ibilisi nafasi. Wewe unampa nafasi. Haleluya. Haleluya. Wewe unampa mwenyewe nafasi. Sema kwa jina la Yesu, kila tabia inayosababisha kuwa mlango wa wachawi kunipiga leo kwenye maombi haya, huo mlango unaufunga katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi tena. Tunaenda haraka haraka. Pointi ya tatu, ondoa hofu, muamini Yesu. Muamini yeye. Ondoa hofu, muamini yeye au muamini Yesu. Hofu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15.
hadi wa 17. Ondoa hofu. Hofu. Unakuwa Warumi 8:15 17 inasema, kwa kuwa hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Sema amen. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu basi tuwarisi, basi tuwarisi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Mpe Yesu makofi mengi. Hatukuumbiwa roho ya hofu. Hofu mara nyingi ni utumwa. Mtu anapokuwa na hofu anakuwa mtumwa. Mara nyingi hofu ni utumwa. Unaweza ukawa na hofu ya maisha, hofu ya kifo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo hofu inakufanya uwe mtu wa mashaka sana na kukosa umakini kwenye kila jambo unalolifanya. Hofu. Fikiria labda unadaiwa. Kila simu inayopigwa unaweza ukasita kuipokea kwa sababu unahisi ni mdeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unakuwa na hofu, labda ni fulani amenibadilishia namba. Lakini kumbe labda ni mtu tu ambaye anataka akupe labda zawadi. Lakini kwa sababu ya mashaka yaliyokuwa ndani upokee, unakuwa na hofu. Huo ni si utumwa huo? Haleluya. Unahisi labda ni mama mwenye nyumba anapiga ile labda baba mwenye nyumba anataka kodi yake. Yaani unakuwa mtu wa mashaka mashaka tu. Sasa ndio pale ujikute kwamba unaomba kazi na umeacha namba za simu. Alafu ujikute wanaokudai ndio wanaokupigia. Sasa huwezi kupambanua kwamba huyu ni mdeni au ni ile kazi niliyokuwa naitaka. Kwa hiyo unakosa umakini kwa sababu ya nini? Ya hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ondoa hofu katika maisha yako. Na unapokuwa na Yesu ndani yako, ondoa hofu kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu wala sio mtu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Leo kusema hata leo hapa ujikute labda pametokea tatizo, labda watoto walikuwa wanacheza na mtoto wako yuko pale, ama gari imepata ajali, hawajafa lakini imeanguka na mtoto wako yuko pale, utaingia tena. Unaweza hata ukajikuta kwa ule uchungu na yale wasiwasi ukakanyaga watoto wengine kwa sababu unamtafuta mwanao. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima utatafuta mwanao. Mwanangu yuko wapi? Kwa hiyo kuna watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Sasa hawa ambao ni wana wa Mungu, jua kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Jua kwamba una ulinzi usiokuwa wa kawaida. Ondoa hofu kwenye maisha yako. Shetani asikuletee hofu. Sema amen. Anasema pale, anasema Roho mwenyewe, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa na Roho wake aliyekaa ndani yenu. Maanake ni kwamba hata wakati unapita kipindi kigumu, hata wakati unapita kwenye majaribu mazito, hata wakati unapita kwenye mitihani mizito, bado unasema najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Sema amen. Hautangulizi kuwa na hofu. Yaani unajua kabisa kwamba matatizo kwako yanapita, magonjwa kwako yanafanyaje? Yanapita. Ondoa hofu. Sema amen. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni shujaa. Ondoa hofu katika maisha yako. Muamini yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Sema amen. Namba 4, hudhuria maombi na uombe. Hudhuria maombi na uombe. Hudhuria maombi na uombe. Shetani huwa anaogopa sana mtu muombaji. Shetani ana shida na mtu ambaye ameokoka tu. Shetani ana shida na mtu ambaye yupo tu. Shetani ana tatizo na mtu ambaye ni muombaji. Ndio maana unakuta waombaji mara nyingi wanakutana na vita. Sema amen. Kuna msemo unasema kuwa uyaone. Kuwa uyaone. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Maana yake kwamba maisha yako yawe ni maisha ya maombi. Hapo wachawi hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Wakikuvizia ukiwa umekaa, wanakuona bado unanena kwa lugha. Wakikuvizia ukiwa umelala, bado wanakuona unanena kwa lugha. Wakikuvizia unatembea, bado wanakuona unanena kwa lugha. Wakikuvizia uko ofisini kwako, bado pale ofisini umepazingira kwa damu ya Yesu. Wakikuvizia uko shambani, bado shamba lako umelizingira kwa damu ya Yesu. Hawezi kupata nafasi mchawi wa kumloga mtu ambaye ni muombaji, kwa sababu mtu ambaye anaomba, Biblia inasema anafanya maneno ya kinywa chake kuwa moto na wale wachawi wanafanyika kuwa kuni. Maana yake ni kwamba moto unaenda unaramba kuni. Hakuna mti, hakuna kuni ambayo inaweza kusimama kwenye moto. Moto unapowaka lazima kila mti uteketee. Na wachawi sisi tunawasababisha kama kuni. Maombi tunayoyaomba yanawateketeza. Ndio maana mchawi hapatani na muombaji. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Ombeni bila kukoma. Kwenye Mathayo 26:41 Biblia inasema hivi. Mathayo 26:41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Maana yake ni kwamba kwa kutokuomba shetani ana uwezo wa kukupata. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia sijui ni mke wangu sijui nani, nikamwambia kwamba yani sasa hivi nikiingia maombi ya kufunga na kuomba ya masaa 12 najiona kama vile sijafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani najiona kama vile sijafunga. Na ndio maana hata ninapokuwa katika maombi hayo kula kwangu ni kidogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sifakamia kula kwangu ni yani kama nakunywa chai ama nakunywa maziwa labda na yani tayari imetoka hivyo. Kama ni chakula nagusa tu kidogo.
Kwa sababu sioni kama vile nimefunga ama nimeomba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa muombaji alafu uache kuomba, hakuna kuomba, hakuna rangi utaacha kuona. Watakukanyaga. Mungu atusaidie sana. Kuna watu leo inawezekana kabisa adui amezika maombi yao, kwa sababu shetani alijua kabisa kwamba huyu mama ni muombaji, huyu baba ni muombaji, acha nimkomeshe. Leo katika jina la Yesu, wa mlango unakwenda kufungwa na unarudi kwenye nafasi yako. Piga makofi ya shangwe na vigelegele, sema amen. Kwa hiyo unapoomba unaharibu mipango na makusudi ya shetani. Unapoomba unaharibu mipango na makusudi ya wachawi. Wachawi wanakupangia mipango kwamba mwaka huu wewe, biashara yako wewe, afya yako wewe. Kwa hiyo unapoomba unaharibu ile mipango yao, unaharibu vilinge vyao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Saa nyingine wanakutafuta kwenye rada, yuko wapi huyu mtu? Mbona hatumuoni? Darubini zao wanakutafuta, hauonekani. Wakikuona wanaona moto, wakikuona wanaona bahari, wakikuona wanaona limlima likubwa. Kuna binti mmoja alikujaga hapa kanisani kipindi cha nyuma kidogo, lakini kumbe ametumwa, ni wakala. Alikuwa ni wa estate, alikuwa ni wakala, agent. Sasa amekuja kwa kusudi moja tu, kukabiliana na mimi. Nakumbuka siku hiyo tumeabudu naye sana, tukiwa tukimwabudu mashetani alipuka nini nini. Sasa siku moja nikawaambia mabinti niliokuwa nao, ombeni. Walipokuwa wanaomba, nikasikia mzigo, nikatoka chumbani nikaja nikaomba nao. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Baada ya kuomba wakaenda kulala. Usiku pakawa na ishara fulani hivi. Asubuhi yake majira ya saa 6 yule binti akaja kuombewa. Alipokuja yakalipuka. Ilikuwa hakuna, ilikuwa ni siku ya nani ya kawaida, hakuna nani, ilikuwa na watu kadhaa. Akaanza kusema sasa kwamba nilitumwa. Na jana nilipokuja, asema sijui jana sijui ni Alhamisi, nilipokuja kwako nikakuta nyumba inawaka moto. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo nikashindwa kuingia, nikakumbuka kwamba siku hiyo ndio ile siku ambayo niliwaambia mabinti ombeni. Asema mimi nimetumwa kwako, lakini nimetafuta kila njia ya kuingia nimeshindwa. Akataja wachungaji ambao amepiga kule Arusha, akataja watumishi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja unapima kwamba upunguze maombi, unaviziwa, unawindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaweza ukaja unashangaa unamsaidia, kumbe ametumwa kukufyonza upako, kukunyonya upako. Sema kwa jina la Yesu, kila mchawi, kila agent aliyetumwa kwangu kwa ajili ya kuninyonya au kuniangamiza akutane na moto wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo usikubali kukosa maombi.
Maana kila siku wenzako wako kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, wanakuangia, wanakutolea na sadaka. Sasa wewe unaomba mara moja kwa mwezi, una maombi unaenda mara moja kwa mwezi, mwenzako yeye anaenda kila siku anaenda, huwezi kushindana naye. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma, na anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maanake ni kwamba kuna nafasi ambayo unaweza ukaiachilia shetani akakuvaa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukajikuta kwamba uko salama, lakini kumbe uko salama. Pointi ya mwisho ya tano, tafakari mausia ya Mungu na maajabu yake. Tafakari mausia ya Mungu na maajabu yake. Mara nyingi usione Biblia ni hadithi zilizotungwa, bali ona ni uhalisia uliotukia na ipo kwa ajili yako. Mara nyingi usione Biblia ni hadithi zilizotungwa tu, bali ona ni uhalisia uliotokea na kwamba ipo kwa ajili yako. Yaani neno la Mungu lipo kwa ajili yako. Sasa tafakari mausia ya Mungu na maajabu yake. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 15, 119 mstari wa 15 inasema, nitayatafakari mausia yako nami nitaziangalia njia zako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nitayatafakari mausia yako nami nitaziangalia njia zako. 119 hiyo hiyo mstari wa 87. 87 Biblia inasema hivi, 87. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako. Manake ni kwamba hawa maadui walikuwa tayari wameshamkamata. Kama ni kukamatwa kwenye kona, umeshakamatwa. Lakini mtunga Zaburi anasema sikuyaacha